Na leo tumeweza kupokea wanachama wapya wa CHAUMMA wa takribani wanachama 85. Hongereni sana. Tunawakaribisha sana CHAUMMA. Twendeni kwenye maeneo yetu tukajiandae na uchaguzi. Sawa sawa? Wangapi mmenielewa? CHAUMMA! CHAUMMA!
Nguvu ya ukombozi. Napenda kuwashukuru tena kwa dhati kuharibu muda wenu ili kuja kusikiliza ni nini CHAUMMA inasema. Sisi ni chama cha upinzani. Lengo letu ni kuchukua dola na kupata viongozi ambao wataenda kututetea katika taifa letu la Tanzania, na viongozi makini ambao wanajua taifa hili lina uchungu kiasi gani, ni viongozi wanaotokana na chama cha CHAUMMA, chama cha ukombozi. Kuchukua fursa hii kufungua kikao hichi rasmi, na kikao nimekifungua rasmi, na baada ya kufungua kikao hichi rasmi nitarudi kukaa.
Nguvu ya ukombozi. Asalamu alaikum watu wa Tarime. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni na washukuru viongozi wa jimbo wote, natambua uwepo wenu mkiongozwa na mwenyekiti wenu, lakini nitambue uwepo wa viongozi wa mkoa, lakini nitambue uwepo wenu nyinyi wanachama wapya. Karibuni sana CHAUMMA. Nimefurahi kufika Tarime, lakini nimefurahi zaidi kukutana na wanachama wapya wa CHAUMMA. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Catherine Ruge maarufu kama Msubati, ninatoka Serengeti. Simba jike wa Serengeti, kama mlikuwa mnamsikia basi ndio mimi. Nimekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara kupitia Chadema, lakini pia niligombea 2020 na ninagombea tena mwaka huu 2025, na Mungu akijalia inshallah nitakuwa mbunge na kuwatumikia watu wa Serengeti. Kwa sasa ni mkurugenzi wa fedha, uchumi na mipango wa chama chetu CHAUMMA makao makuu au CHAUMMA Taifa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa niaba ya ofisi ya katibu mkuu kuzungumza na ninyi watu wa Tarime. Kwa nina ujumbe wenu na sina mambo mengi sana, zaidi ni maelekezo. Jambo la kwanza ni kuhusu kupata viongozi. Naelekeza viongozi wa jimbo muweze kufanya hiyo kazi, lakini pia kwa kuwa ninyi mmekuwa chachu hapa Tarime mjini kuanza kukiinua chama CHAUMMA hapa Tarime mjini, niwaombe muende na vijijini muweze kusaidia, tuwe na uongozi na tuwe na wanachama, na siku akiwa tayari basi viongozi watakuja Tarime vijijini kupokea wanachama wapya, lakini pia kuwaona hao viongozi na kuwapa majukumu na kuzungumza nao. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu kupata wagombea kwenye kata zote 26, lakini pia tunapata wagombea wa ubunge wa majimbo. Nimeambiwa kuna watiania hapa, nitafurahi leo kuwaona na nitafurahi kama nitawapa fomu mimi hapa leo, au kama walishachukua wakirudisha pia ni vizuri, nitazipokea. Lakini pia tutapokea wanachama wapya, na tutawapa kadi hapa. Lakini la mwisho ni hilo la fomu. Kadi mlivyojipanga tutaweza kupokea kuwapa fomu madiwani ambao wanataka kuchukua fomu watia nia, lakini pia wagombea wa ubunge wanaotia nia. Tunaendelea kuhamasisha watu wajitokeze, wananchi, wanachama wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali. Tumefungua milango, chama chetu bado kidogo, tunajitangaza. Kwa hiyo tunafungua milango, mtu yeyote ambaye anataka kuungana na sisi ni muhimu, na tunaona umuhimu wa kuunganisha nguvu kama vyama vya upinzani na kufanya kazi pamoja, kwa sababu adui yetu ni mmoja. Sisi tumesema ili hata panya awe na rangi nyekundu, awe na rangi ya bluu, awe na rangi nyeusi, awe na rangi nyeupe, ili mradi anaweza kushika paka, anaweza kushika panya, tutamtumia. Kwa hiyo tunahitaji mtu yoyote mwenye uwezo wa kuiondoa CCM madarakani, wa kumuondoa mgombea wa CCM kwenye kata, wa kumuondoa mgombea wa CCM kwenye jimbo, si ndio? Hayo ndio malengo yetu mapana ya chama chetu. Tunaelewana eh? Hiyo ningependa tu waandishi na Watanzania mpate tu taarifa kwamba tunawatiania wa ubunge katika jimbo letu. Mpaka sasa na taarifa ni wawili, unless kama kuna mwingine amejitokeza. Lakini pia mpaka sasa tuna watiania wa udiwani kata 4 kati ya kata 8. Kwa hiyo ningeomba hiyo taarifa iende on records, na bado tunaendelea kuhamasisha watu wote wenye mapenzi mema ya kudai haki na demokrasia, ya kudai mabadiliko ya kweli, waje tuungane. Mabadiliko yanadaiwa kwenye vyombo vya maamuzi na sio kwa kususia uchaguzi na kulala kitandani siku ya kwenda kupiga kura siku ya uchaguzi. Ni lazima tupate wawakilishi watakaoenda kwenye halmashauri zetu kubadilisha mambo. Tunaelewana? Ni lazima tupate wabunge watakaoenda bungeni kubadilisha hizo sheria, kutunga na sheria nzuri na kukataa sheria mbaya. Kwa ni lazima tuwe sehemu ya mchakato. Huwezi kushinda mechi bila kupeleka timu uwanjani. Na huwezi kujua utashinda au hushindi bila kupeleka timu uwanjani. Hatuwezi, na tumekataa CHAUMMA kuwapa CCM pointi 3 za bure za ushindi. Haiwezekani. Tumesema tuenda kwenye uchaguzi kwa mazingira yoyote, tutapambana nao, iwe mvua iwe jua. Tunaelewana watu wa Tarime? Naomba niwape mfano nyinyi watu wa Tarime wa Kuria. Historia inaonyesha miaka hiyo ya nyuma, miaka 30 40 iliyopita tulikuwa tunaibiwa ng'ombe, si ndio? Uongo kweli? Si vijana walikuwa wanaenda Lisau? Wao walikuwa waendi Yowe? Vijana walikuwa wanaenda Yowe, waendi Yowe? Si walikuwa wanauawa? Na kuna wakati ng'ombe zilikuwa hazirudi na vijana wanapotea wakiuawa huko, tulikuwa hatuziki, si ndio? Lakini baada ya siku mbili tatu inapigwa yao nyingine, vijana walikuwa waendi wanaenda, na walienda mpaka wizi ukakoma, si ndio? Ehe, sasa kwa nini watu wanawaambia msiende Lisau? Kwa nini watu wanawaambia msiende Yowe? Tarime tumekataa, tutashiriki uchaguzi. Hakuna kumsusia fisi bucha.
Unaona Tarime ng'ombe kidogo sasa mtakuwa mnaenda mnaonyesha, ila hata mimi nitachoka
Hakuna kumsusia Kembaki, si ndio? Kwa hiyo mnataka nyinyi watu wa Tarime Kembaki aendelee kuongoza miaka 5 ijayo eti? Au yoyote atakaye kuja, si mnawajua, si kuna Kangoe, si kuna nani, kuna Matiko, si kuna watu kibao, si ndio? Kwa hiyo mnataka CCM iendelee kutawala hapa? Tunaelewana? Kwa kutambua umuhimu huo, ni lazima tujipange na tujipange kimkakati. Tujipange kimkakati kwenda kwenye uchaguzi na tuje na mikakati madhubuti na njia mpya za mapambano za kuhakikisha tunashinda, tunatangaza. Na Tarime siku zote upinzani imeshinda, si ndio? Miaka yote CCM haijawahi kushinda hapa. Uongo kweli? Sasa kwa nini mlale msiende kupiga kura? Huo utakuwa ni kukosa busara na ujinga wa hali ya juu. Si ndio? Haiwezekani. Lazima upambane, haki haiombwi bwana, haki inapiganiwa. Mimi nimesema Serengeti nitapambana. Nitafia kwenye uwanja wa mapambano. Sio kama tunaelewana? Na ninyi hapa anayewaambia siku ya uchaguzi laleni, msiende kupiga kura, msikubali, anawadanganya. Tunaelewana? Kwa sababu mabadiliko hayawezi kuja ukiwa umelala kitandani. Sio kama tunaelewana? Huyo mtu atakuwa amehongwa ili CCM ipite bila kupingwa. Huyo mtu anawaambia mlale msiende kupiga kura, atakuwa amehongwa na hawatakii mema. Lakini mwambieni sisi tutaenda kupiga kura kwa sababu bado tuna matatizo, bado tuna changamoto, bado tunahitaji sauti bungeni. Tunaelewa? Na hiyo sauti haitatoka pengine, itatoka CHAUMMA. Sio kama tunaelewana ndugu zangu? Sawa eh? Si wangapi wananielewa? Punga mkono kama wananielewa. Wananielewa sana eh? Kwa hiyo mko tayari kwa mabadiliko Tarime? Alafu kuna watu mimi nashangaa sana.
Kuna watu wanajidai tu wana hati miliki wa Tanzania. Yaani kuna chama fulani hivi kinajidai kina hati miliki wa Tanzania, kwamba Watanzania hawana akili za kuwaza na kuamua. Yaani kwa sababu wao wameamua kutoenda kwenye uchaguzi, wanataka kila Mtanzania asiende kwenye uchaguzi. Hiyo akili matope. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya akili ya mtu bwana. Kila mtu ana uwezo wa kufanya maamuzi yake kama Mtanzania. Tunaelewana? Alafu kuna chama chenye kinaidai ndio kina uhalali, yani chenyewe ndio kina uhalali, ndio chama cha upinzani peke yake hapa Tanzania. Huo uhalali mnautoa wapi? Yaani kwamba wao wakisema ndio kila mtu asikie. Nyie ni nani? Who are you? Yaani kwamba nyinyi mkisema ndio kila mtu afuate. Bila kusema nyie basi vitu vingine vyote sio sawa sawa. Haiwezekani, lazima tuheshimiane, lazima katiba yetu inaruhusu uhuru wa maoni, inaruhusu kuwa na hoja kinzani, tukinzane kwa hoja, lakini usitake tu hoja yako wewe ndio iwe hoja ya msingi na isikilizwe na iwe halali. Inaweza ikasikilizwa lakini ikapigwa chini, si ndio? Tunaelewana? Kwa hiyo sisi sio mang'ombe, Watanzania sio manyumbu, tuna akili timamu, na mwezi wa 10 tarehe itakayotangazwa tutakwenda kupiga kura na kuchagua viongozi watakwenda kutuwakilisha bungeni na madiwani watakwenda kutuwakilisha kwenye halmashauri zetu. Sawa sawa? Kwa hiyo jiandaeni kwenda kwenye uchaguzi, na naomba niwaambie mabadiliko yanawezekana. Tunaelewana? Mabadiliko yanawezekana. Kila kitu ni mapambano kwenye maisha, kila kitu ni mapambano. Kuanzia kuweka chakula mezani ni mapambano. Wazazi wanapambana kuleta chakula mezani, baba wanapambana kuleta chakula mezani, wanapambana kupeleka watoto shule, kulipa ada. Ni nani awewe kukaa akaletewa hela za ada, hela za chakula? Kila kitu ni mapambano, si ndio? Maisha ni mapambano, hakuna kitu chepesi, hakuna kitu ambacho unaweza ukafanikiwa bila kupambana. Kila kitu ni mapambano. Mapambano ya ajira ni mapambano mazito. Kuzaa mtoto ni mapambano kweli kweli, kwenda leba, kubeba mimba miezi 9 mpaka unazaa ni mapambano. Sasa mimi nawauliza, kama maisha ya kawaida tu haya ya kawaida ni mapambano, si ndio? Hivi mapambano ya kumtoa mtawala madarakani yatakuwa mapambano rahisi? Yatakuwa mapambano ambayo unatakiwa ulale nyumbani usipige kura, alafu mtawala aende akakubadilishie katiba, akakubadilishie tume huru ya uchaguzi 2030 muondoe madarakani? Mapambano ya kudai haki ni mapambano rahisi? Wanasema kuna watu watakufa. Hivi niwaulize watu wa Tarime, kati ya mwaka 2020 mpaka leo kuna watu wamekufa. Nimeambiwa pia kuna bwana wetu anakufa. Mtoto wake amefiwa na mtoto wake, si ndio? Hivi huyo mtoto alikuwa kwenye uchaguzi? Au watu wote waliofariki hapa katikati na magonjwa mbalimbali, wengine wapata ajali za bodaboda, wengine na magari, walikuwa kwenye uchaguzi? Lakini hivi ni bora ufe ukipambania haki ya watoto na watoto wa watoto wako, au ufe umelewa umedondoka kwenye mtaro? Eti ni bora ufe kwa mapambano. Leo kuna watu wanawakumbuka watu waliuawa Tarime kwa sababu ya uchaguzi, waliacha legacy, leo mnawazungumzia, si ndio?
Kwamba upo hapa.
Mimi naomba niwaulize, hivi Nyerere angelala tu, yani angelala tu asiamke kudai uhuru wa nchi, mpaka leo tungekuwa tunatawala na wakoloni. Uongo kweli? Lazima atokee mtu mmoja aongoze mapambano, ndio ilivyo. Hatuwezi kutoka wote milioni 1.
Hatuwezi kumpa kumpelekee, aje kwa viongozi
Kwa hiyo Nyerere alijitoa muhanga, akasimama mstari wa mbele, akawaongoza Watanzania na wengine wachache kudai uhuru wa nchi hii, na tukaweza kutoka kwenye mikono ya wakoloni, si ndio?
tu ndio utachukua. Kuna mwingine
Kwa hiyo lazima kuna chama, na kinawezekana kikawa kidogo sana, tunaelewana?
na wewe, hamna mtu mwingine wa diwani au wengine wanne waje.
Kikawa kidogo sana kama Chauma, kikadharauliwa sana na hakina thamani, lakini ndio kaenda kuleta mabadiliko katika nchi hii, na ninawaambia it's gonna happen.
Basi tufanye hivi, huyu achukue kwa ajili tu ya picha, achukue na
Kumbukeni Yesu. Yesu alikuwa mtu wa kawaida sana, si ndio? Wakristo, kuna Wakristo hapa? Yesu mtoto wa Yusufu, fundi seremala wa kawaida. Nani katika wakati huo Yerusalemu alifikiria, aliyezaliwa kwenye zizi la ng'ombe, kwamba leo ndio mkombozi wa ulimwengu? Nani aliweza kufikiria kipindi hicho? Sasa Kwa tusidhihaki, uchaguzi hautakuwa huru, watu watauawa. Hiyo watu wauawa nimelijibu, lakini hautakuwa huru, tume ni ile ile, hatutatangazwa. Lakini hapa Tarime mmewahi kutangazwa kirahisi hivi? Mmewahi kutangazwa mkiwa mmelala nyumbani? Labda mmesahau. Wakati Chadema inaanza, chama cha upinzani kilichoanzaga kuwa na nguvu kilikuwa NCCR. Kiliitwa ni chama shikizi cha CCM. Wakati huo na CUF, ikaja CUF, kikawa chama CUF, kikawa chama kikuu cha upinzani. Kikaitwa pia CCMB. Ikaja Chadema 2004 2005 naibukia na kuweka mgombea urais wakati huo mwenyekiti Mbowe by then. Baada tu ya kuwa mwenyekiti 2000 na no, ilikuwa 2004.
2005.
2005 aligombea.
Mbowe.
Kikaitwa CCMB.
CUF akasema CCMB.
Sio kama tunaelewana? Baadaye ikaja kuibuka ACT ambacho kilianzishwa na Zitto alitoka Chadema. Watu waliokuwa wanaoita ACT CCMB ni nani?
Chadema.
Jibuni, nataka mjibu kwa nguvu. Watu waliokuwa wanaita ACT CCMB ni nani? Mnaogopa kuwasema? Semeni bwana. Chadema. Ehe, sasa hivi wanaoita Chaumma CCMB ni nani? Chadema. Kwa hiyo wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Hizo ni propaganda zinapaswa zijibiwe kiaina hiyo. Tunaelewana eh?